Tukitoka Migori tuelekee katika kaunti ya Garissa. Sehemu ya kutupa taka mjini Garissa imekuwa kero ya muda kwa wakazi wa Bula Sagarai na mitaa jirani. Wasimamizi wa shule zilizo eneo hilo wameeleza hofu yao kuhusu mkurupuko wa maradhi kupitia majaa ya taka, ikizingatiwa kwamba shule nyingi zinatarajiwa kufunguliwa hapo kesho. Meneja wa manispaa ya Garissa Mohamed Hassan anasema hali hiyo imesababishwa pia na upanuzi wa mji wa Garissa na kwamba mipango ya kutafuta majaa ya taka kushughulikia tatizo hilo ipo njiani.
Nivita iko na mizigo bana, iko mchanga kila kitu iko ndani.
We have a challenge with the dump site. The dump site is actually supposed to be 5 kilometers from where Safa is, but the municipal lorries that ferry waste, instead of taking the waste to the dump site, they choose to dump them on the road. And that has made the life around the school hard. And the dump site is also not fenced. We have talked to the municipal board severally to fence and man the dump site, but all our requests have not been. They made quite a number of promises, but they have not fulfilled any.
Mwaka jana ile budget iliisha, tuliweka, lakini pesa ilikuwa ni kidogo. Mara mwaka huu tumeongeza, na saa hizi nafikiri kuanzia Januari tutakuwa na mpangilio ya tutatafutia mwanakandarasi ambaye ataweka hiyo ukuta wa hiyo perimeter wall, na nafikiri tukitengeneza perimeter wall that place, hiyo mahali imekuwa ni mahali ambayo itakuwa ni iko sawa na wenyeji ambayo wanaishi jirani wanaishi hapo hawatalalamika.
Na mtazamaji.